Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 21 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige? Niwapige?" Akamjibu, "Usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao." Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwili na damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Hekima inapaza sauti, hekima inapaza sauti yake kwako. Wewe uliye na sikio la kusikia, sikia neno hili, neno la uzima ambalo Roho ananena na makanisa kwa ajili ya uzima wako. Silaha pekee, nguvu pekee ya kumshinda adui yako yoyote yule ulimwenguni, Mungu anatufundisha, anasema ni upendo. Silaha pekee ya kuzima vita na kuleta amani kati yako na adui yako ni upendo. Hekima anasema sauti yake hii. Hekima analia, anapaza sauti. Silaha pekee inayoleta usuluhisho kati yako na adui yako ni upendo. Silaha pekee ya kumshinda adui yako anayekuchukia wewe, anayekupangia mipango ya kukuangamiza, anayetaka uzingirwe na mauti. Silaha pekee Mungu ametupa upendo. Bwana wetu anatufundisha hivi kupitia maandiko. Upendo ndiyo silaha pekee kubwa ambayo Ibilisi hana. Ni silaha pekee ambayo haiwezi kushindwa mbele ya Ibilisi Shetani. Shetani hawezi kupambana na mtu yule mwenye hii silaha kutoka kwa Mungu Baba yetu, upendo. Upendo ndiyo silaha ya kumwangusha adui yako yoyote yule, awe adui wa kiroho, awe adui wa kimwili, popote ulipo, upendo. Wanafunzi wa Yesu Kristo, mimi mtumishi wa Kristo nakuambia, usihangaike na kitu chochote kile kwa habari ya maadui wote wanaokuzunguka katika maisha yako. Usihangaike na silaha zozote, shika silaha moja tu ambayo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo ametupa, upendo. Upendo utazima moto wa adui, kwa sababu upendo unazima hata hasira ya Mungu. Kama upendo unazima hata hasira za Mungu, ghadhabu za Mungu, basi shetani ibilisi hawezi lolote mbele ya upendo. Kwa hiyo adui yako yoyote yule, awe mwanadamu awe roho chafu, awe mwanadamu au awe roho chafu, awe mwanadamu au awe shetani au mapepo au upendo ndiyo silaha ya kumshinda adui yako. Anza sasa, kwa sababu upendo ni amani, upendo ni baraka, upendo ni uzima, upendo ni utakatifu, upendo ni haki, upendo ni kila kitu chema kinaleta amani kwenye jamii. Upendo. Adui atashangaa jinsi unavyomshinda kwa sababu ya upendo. Adui anashindwa kukuelewa kwamba wewe ni mtu wa namna gani kwa sababu ya upendo. Adui atataka mpigane, mgombane, lakini akija na gonga mwamba, kwa sababu akija kwako anakuta upendo. Kila anapokutukana, kila anapokudhihaki, kila anapokucheka, anataka kuona mapigo yarudi ili muanze kugombana, muwe wote wapumbavu, wote muwe watu wa kuzimu, wote muwe mnaitwa wana wa Ibilisi, shetani mkuu wa magomvi, mkuu wa giza na mauaji. Lakini akija kwako anagonga mwamba, kwa sababu anaiona amri Ya upendo. Anaona hii silaha nguvu ya upendo, anarudi nyuma. Hakuna kitu kingine, watumishi na wanafunzi wa Yesu Kristo wote, wa Kristo wote wajue, tujifunze kumshinda adui kwa upendo. Angalia neno hili. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha siku zile, wakati yuko Getsemane anakuja kukamatwa, Yuda ameongoza kundi kubwa la watu, maadui, adui wa Yesu Kristo, wapinga Kristo, wamekuja na mapanga na marungu, wanakuja kumkamata Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini angalia, Petro akachukua upanga akamkata Malko, huyo mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio, kwa sababu anaona huyu anamchukua Bwana wangu na huyu ni adui, lazima nimkate panga. Akamkata panga. Bwana wetu Yesu Kristo akasema, rudisha upanga wako Petro. Hiyo siyo njia ya kuzima vita, hiyo siyo njia ya kumshinda adui yako, siyo hiyo. Hapo unakosea. Ni njia ya wanadamu hiyo, siyo njia ya wana wa Mungu, siyo njia ya Wakristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, siyo hiyo. Acha nikuonyeshe njia ya kumshinda adui, ndiyo hii. Yesu Kristo akaweka mikono juu ya yule mtu aliyekatwa sikio, akalirudisha sikio yake, akatenda miujiza hapo hapo. Upendo huo ndio upendo unaoweza kumshinda adui yako. Petro anaona ili kutatua matatizo hapa ni panga, akamfyatua sikio. Lakini Yesu Kristo Bwana wetu anasema wana wa Mungu, silaha ya kuishinda za kumshinda adui siyo panga, siyo panga na marungu kama wao walivyokuja nayo. Hapana, usipite njia ya mpinga Kristo, usipite njia ya shetani bilisi. Shetani bilisi anataka kuwasha moto, yeye ana mapanga na marungu, na wewe Petro umeshika panga, unataka kushindana nao. Hiyo njia siyo njia ya watakatifu wana wa Mungu, siyo njia ya Wakristo hiyo, siyo njia ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Njia ya wanafunzi kumshinda adui ni hii, upendo. Akarudishiwa sikio lake, ameshinda vita. Ingawa anamwonyesha upendo, yeye anaonyesha mauaji, anaonyesha kumchukia Yesu Kristo na wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake, usimchukie adui, bali umbariki na kumwombea, umponye adui yako. Silaha mbili tofauti. Ukiangalia wapinga Kristo wanakuja kumkamata Yesu Kristo wakiwa na panga na marungu, wanataka vita. Bwana wetu Yesu Kristo anasema usishike panga walioishika wao, usishike lungu walioshika lungu wao. Wewe shika upendo, utawashinda wote hao. Petro akaelewa hilo. Wanafunzi wa Yesu Kristo wote wanaelewa hilo. Upendo ndiyo silaha pekee. Wakati wamemchukua wamempeleka katika hiyo hema, katika hiyo nyumba ya huyo mkuu wa makuhani, anahukumiwa, anapigwa, anatemewa mate, anavuliwa nguo, anapelekwa, amehukumiwa kuuawa. Maadui wanapanga rana, wanamlaani Yesu Kristo, wanamnena mabaya, wanamdhihaki Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo hajarudisha tusi hata moja. Yesu Kristo hakurudisha maneno machafu. Yesu Kristo hakurudisha maneno ya kuwalani. Wanamsulubisha msalabani, hajatamka neno la kurudisha mapigo kama wao wanavyorusha mapigo yao kwa maneno na kwa matendo. Wanampiga Kristo, hakurudisha makofi, hakurudisha ngumi. Wanamvua nguo, hakurudisha hayo yote wanayomtendea. Wanamdhalilisha, hakurudisha dharau, hakurudisha aibu kwao. Msalabani wamemvua nguo, wanampiga, wanampa siki pilipili anywe badala ya maji. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui wanayoyafanya haya. Nini maana yake? Wameandaa vita kumshinda Kristo. Yesu Kristo anaandaa baraka, anawaombea, anarudisha sikio la mpinga Kristo, anarudisha sikio la adui yake, lakini yeye adui yake amekaza kumwangamiza Yesu Kristo.
Yesu Kristo anawabariki wao, wanamlani yeye anawabariki wao, wanamchukia na kumlani kwa maneno machafu, matusi, lakini yeye anawaombea kwa Mungu Baba, uwasamehe, hawajui wanalolitenda. Hadi wanaweka mauti kwa Yesu Kristo, wanamuua. Yesu Kristo anasema, Baba, uwasamehe, usiwahesabie hii dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha silaha pekee ya kumshinda adui ni upendo. Lazima Mkristo uelewe Bwana anatufundisha nini. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, natamani uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo kwa matendo haya na kwa tabia ya Mungu wetu, kwa tabia ya Yesu Kristo. Usiige tabia ya dunia, usiige tabia ya huyu Mungu wa dunia ambaye yeye ni baba wa vita, baba wa kulani, baba wa matusi, baba wa mauti, dhambi, laana na mauti. Watu wake wote ndio wanaishi kwa tabia hiyo. Sisi hatupo hivi. Sisi ni watu wa Mungu wa upendo. Tabia yetu ni tabia ya Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, upendo. Wao wanalani, sisi tunabariki. Ndiyo vita yetu iko hivi. Sisi tuna silaha upendo, wao wana silaha ya kuua, wana silaha ya kulani, wana silaha marungu na mapanga. Bwana wetu Yesu Kristo alimzuia Petro asitumie lungu na panga kama adui yake anavyotumia. Hatufanani, wao ni wa chini na sisi ni wa juu. Kwa hiyo silaha yetu ni ya juu, wao wana silaha ya chini, mapanga na marungu, kutukana, kulani, kudhihaki, kuua. Wao hawana uzima, wao wanamiliki tu mauti. Kwa hiyo wanataka tu kuleta magomvi na vita na kuua, lakini sisi ni wa juu. Sisi tunao upendo, sisi tunataka tu kubariki, kuombea na kuleta uzima kwa kila mtu, na huyo aliye adui siku moja geuke awe ndugu yetu, wote tuwe watu wa juu. Hii ndiyo silaha pekee inayeleta amani. Wewe unahubiri amani, yeye anahubiri vita. Yeye anatangaza vita na uuaji, sisi tunatangaza amani na uzima. Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa hii amri. Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Penda kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Jifunze kwa Yesu Kristo. Uwe mwanafunzi mkamilifu kwa Yesu Kristo. Uwe mtiifu kwa Yesu Kristo. Yeye alitufia, alitupenda sisi. Kutufia msalabani sio kitu cha kawaida, ni upendo uliopitiliza. Mauti iliyotakiwa tuipate sisi akaipata yeye. Mapigo tuliyostahili sisi tuyapate akayapata yeye. Kwa sababu ya dhambi zetu yeye anakufa, yeye anavuliwa nguo. Kwa sababu ya dhambi zetu yeye anadhihakiwa, anachomwa mkuki ubavuni, inatoka damu na maji kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya utakaso wetu. Anawekewa taji ya miba, damu inamchuruzika kutoka katika kichwa chake kwa ajili ya uzima wetu. Upendo ulioje! Mungu anamshinda shetani ibilisi kwa silaha ya upendo, na siku ya tatu anafufuka kutoka wafu, ameishinda dhambi, laana na mauti na ulimwengu na shetani kwa upendo. Haujifunzi hili? Mungu wa pekee ndiyo Mungu wa kweli, ni yule mwenye kutangaza amani kwa silaha ya upendo. Hata tunaishi siku hizi tunaona jinsi Mungu wetu alivyo, anawabariki hata hao wanaomtukana. Yesu Kristo analinda uhai wao hata hao wanaomtukana na kumpinga. Uhai wao unaachiliwa kwa sababu yeye ni upendo. Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu kweli. Lazima uwe na Mungu wa kweli. Mungu wetu sio Mungu wa vita za kipuuzi kama hizi. Unamwona mtu anakuandalia vita, anataka magomvi, anataka vita, anakusengenya, anataka vita huyo. Hila, chuki, tamaa, haya yote yanatoka kwa Ibilisi. Huyu anataka vita, anaandaa vita, anakuchokoza, anataka vita. Na vita maana yake nini? Anakuleta kwenye mauti, kwa sababu yeye anatoka kwa baba yake. Yeye anaishi kwa tabia ya baba yake Shetani Ibilisi, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo amesema, Huyo Ibilisi ndiyo baba wa uongo, baba wa dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo kila kitu kinachofanywa na watu wote kuleta vita hatari, anakuleta kwenye ugomvi ili uletwe kwenye mauti. Wameshika mapanga na marungu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema usishike panga na rungu kama wao, shika hii silaha, upendo. Basi siku ile ilitokea hivi, siku zile za nabii Elisha, wana wa Israeli wako vitani, wako vitani na mfalme wa Shamu. Jeshi la Washami linapanga vita dhidi ya Israeli, watu wa Mungu. Lakini kila wanapopanga mikakati yao na mbinu yao kumshinda Israeli, wanajikuta mbinu zao zinajulikana na wana wa Israeli, wanapigwa, wanashindwa kufikia lengo. Wamefanya hivi mara moja, mara tatu, mara nyingi zaidi. Kila wakipanga mikakati wanajikuta mikakati yao yote wana wa Mungu wanaijua, wanafeli. Siku moja mfalme wa Shami akasema, ni nani ambaye ni msaliti anafanya kazi na Israeli? Kwa sababu kila ninachokipanga mimi, kila ninachokipanga katika nyumba yangu na jeshi langu kinajulikana na Waisraeli. Nani anayetoa siri anafanya kazi na Israeli? Mtu mmoja akamwambia mfalme, hakuna mtu aliyekuwa msaliti kati yetu, bali kule Israeli yuko mtumishi wa Mungu nabii Elisha. Huyu chochote unachoongea katika chumba chako cha ndani, yeye anawaambia wale. Kwani Elisha ndio anakuja kule? Hapana, Mungu anawatetea watu wake na anatoa taarifa, adui amejipanga hivi, moja, mbili, tatu dhidi yenu. Sasa mtumishi wa Mungu ndio anafikisha habari kwa wana wa Mungu, adui amejificha mahali fulani, adui ameweka mtego mahali fulani. Basi Mungu ndivyo anavyowaokoa watu wake kupitia watumishi wake, anawajulisha watumishi wake hatari inayokuja. Basi alipoambiwa hivi akasema, sasa jeshi lishike njia, waondoke wakamshike nabii Elisha, wamshike, ili wakishamshika huyo, basi Israeli watapigwa kwa urahisi. Hakomi. Kwa sababu gani? Washami wanawaza kulani, kuua, wanawaza vita tu. Hata kama wanashindwa mara moja mara mbili, lakini wao wanarudi, wanawaza vita tu. Lakini Israeli hawatoki kwenda kuwafuata Washami, bali Washami ndio wanataka vita tu, kwa sababu wao Mungu wao ni Ibilisi Shetani. Wanawaza mauti tu, bila kuua hawaoni raha, bila kumwaga damu hawaoni raha. Hawa ndio wana wa Ibilisi Shetani, hawa ndio watoto wa mpinga Kristo. Hawaoni raha bila kumwaga damu ya watakatifu, hawaoni raha bila kumwaga damu ya wenye haki, watu wa baraka, watu wa neema, watu wa kubariki, watu wa uzima. Hawaoni raha kuona uzima, wao wanataka kuona mauti tu. Mfalme wa Shami akatuma jeshi kubwa likaenda huko anakokaa katika huo mji anaokaa nabii Elisha, wakalizunguka hilo jengo, wakazunguka huo mji, wakaizunguka hiyo nyumba anayokaa nabii Elisha. Mtumishi wa Elisha akatoka, alipoona asubuhi, anakuta ni jeshi limezunguka mji wote. Gehazi akaingia ndani akasema, bwana wangu, hatuna kitu cha kufanya kwa sababu jeshi la Washami limekwisha kutuzunguka, tutafanya nini? Nabii Elisha anamwambia usiogope, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Gehazi anamuuliza, bwana, unasema nini? Sijaelewa unasema nini. Nakwambia hujaelewa bado, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Ndipo alipomwomba Mungu akamwambia, e Bwana, mfunue huyu, mfunue macho umwonyeshe. Mungu akamfunua macho Gehazi, akaona jeshi kubwa la malaika na farasi na magari ya moto wamelizunguka hilo jeshi la Washami. Wao wamemzunguka Eliya nabii, watakatifu wa Mungu wenye baraka na uzima. Hawa wamezungukwa na mauti. Washami wamekuja kuleta mauti, Wamekuja kuleta dhihaka na laana, lakini Mungu na yeye amewazunguka hao. Mungu anafanya kazi kulinda watumishi wake. Basi Elisha akatoka akamwambia Mungu, Bwana, naomba uwapige kwa upofu watu hawa. Mungu akawapiga kwa upofu. Alafu Elisha akawafuata akamwambia, mnamtafuta nani? Tunamtafuta Elisha nabii, mtu wa Mungu anayemiliki baraka na uzima, tunamtafuta huyo. Akawaambia, basi mmekosea, mji sio huu na huyo mtu hayupo hapa. Wacha niwapeleke katika huo mji anaoishi na huyo mtu nikawaonyeshe huyo ndiye. Wakasema sawa. Ingawa wanaona wanatembea, lakini wamekwisha kuwa vipofu, hawamtambui Elisha kwamba huyo anayeongea naye ni Elisha, na anakowapeleka siko aliko Elisha. Elisha akawachukua akawapeleka Samaria kwa mfalme wa Israeli, anawaingiza kambini, kwenye kambi la jeshi. Wanafika humo, Elisha anamwambia Mungu wafumbue macho sasa. Wanafumbuliwa macho, wanajikuta wako katikati ya jeshi la Israeli, ndani ya Samaria, ndani mbele ya mfalme wa Israeli. Watafanya nini? Hawakujiandaa hivyo. Mfalme wa Israeli alipoona adui yake ameletwa, akasema, Bwana, anamwambia nabii Elisha, Bwana baba yangu, niwapige hawa? Anauliza mara mbili, niwapige? Anatamani kuwapiga, anatamani kuwaangamiza, anatamani kuweka mauti kwa adui yake, anatamani kumkata shingo adui yake. Mfalme anauliza, baba yangu, niwaue? Niwapige hao? Jibu lile la nabii Elisha linatokaje? Anasema hivi, usiwapige. Je, unaweza kuwapiga watu uliowachukua mateka kwa upanga wako? Unawezaje kuwachukua watu mateka na ukawaua, na hao ni mateka? Unawezaje kuwaua watu kama hao? Cha kufanya wewe ni moja, ili kumshinda adui yako. Andaa chakula na maji ya kunywa, wale na kunywa, alafu waende kwa bwana wao. Hiyo ndio silaha pekee ya kumshinda mfalme wa Shamu na jeshi lake. Andaa chakula. Nabii Elisha anambia, andaa chakula cha kuwatosha jeshi zima na maji ya kunywa, wale wanywe, kisha waende kwa bwana wao, wakaitangaze hiyo silaha waliopigwa nayo. Mfalme wa Israeli anasema tuwapige, tuue. Jeshi la Washami limekuja kuleta mauti, na mfalme wa Israeli anataka kulipiza kwa silaha ya mauti. Sio watu wa Mungu. Hatukupewa hiyo silaha. Ndio maana Elisha anaelewa kwamba silaha ya kumshinda adui sio upanga kama upanga aliyoshika adui, sio malungu ambayo adui ameyashika. Hapana, silaha ya kumshinda adui asirudi tena kwako ni upendo. Akamwambia, weka chakula, weka na maji ya kunywa, wale washibe, wanywe na maji, waende kwa bwana wao. Biblia inasemaje? Ndipo mfalme wa Israeli alipoandaa chakula na majeshi yake na chakula, akawapa adui zake wale chakula, wana njaa, wanywe maji, wana kiu. Alafu akawaambia, Mungu awabariki njiani, mrudi nyumbani sasa. Mrudi nyumbani kwa kuwa sasa mmeshiba, mmekula, nendeni nyumbani mkamwambie mfalme wenu kwamba Israeli wanawasalimia, wana wa Mungu wanawasalimu. Biblia inasema jeshi la Washami lilipoenda nyumbani halikurudi tena. Tusome mara moja. Neno linasema hivi: basi akawaandalia chakula. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 23. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao, na vikosi vya Washami havikuja tena katika nchi ya Israeli. Silaha ile ilikuwa kubwa kuliko silaha zao. Silaha ile ilikuwa ni hatari kuliko silaha zao. Kama wangeshika mapanga na marungu kama wao, hiyo vita wangepigana na wangerudi tena.
Lakini silaha pekee ya kumrudisha adui asirudi tena, upendo. Weka chakula, weka maji ya kunywa, mpe, mbariki aende. Upendo, chakula na kinywaji hapa kinawakilisha upendo kwa adui. Mpende adui yako, ndio umemshinda hapo. Usimchukie adui kwa sababu yeye anakuchukia na wewe ukimchukia, wote ni sawa, ni wana wa kuzimu. Yeye anakuchukia wewe na wewe ukimchukia yeye, wote ni wana wa kuzimu, ni wana wa majoka. Wote mnamiliki dhambi, laana na mauti. Wote mnamiliki tabia chafu ya kuzimu, tabia za giza. Yeye ana marungu na wewe unashika rungu, hamna tofauti. Yeye analani na wewe unalani, hakuna utofauti, wote ni sawa. Yeye anaongelea kwa habari ya mauti ya kumwaga damu na wewe ukiongelea habari ya kumwaga damu, wote ni sawa, wote ni wana wa shetani, mkuu wa mauti. Ili kuonekane kuna utofauti kati ya wana wa giza, wana wa majoka na wana wa Mungu ni hii upendo. Shika silaha ya upendo. Elisha akawapa chakula adui zake, akawapa na maji ya kunywa. Mmeshiba? Ndio. Viatu viko sawa? Ndio. Na nguo mmevaa wote sawa? Ndio. Basi nendeni nyumbani. Hawakurudi tena. Hivi ndivyo alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Walipomjia na mapanga na malungu, Petro akachukua panga akasema, Bwana tukate hawa, akampangua mtu sikio. Bwana akamwambia, usipangue watu masikio kama wao walivyojipanga kutupangua sisi. Silaha ya kushinda hawa ni moja, upendo. Ndugu yangu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ndio maana unaitwa Mkristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo sisi wote, tabia yetu ni tabia ya Yesu Kristo. Maonyo yetu tunapokea kwa Yesu Kristo. Kile ambacho Yesu Kristo anatuambia hicho ndio ukweli na ndiyo njia na ndiyo uzima. Lazima tuishi kwa neno la Yesu Kristo. Hatuwezi kuishi kwa maneno kutoka kuzimu. Ili uonekane unampenda Yesu Kristo kweli, lazima ushike neno lake, lazima usikie maonyo, lazima usikie mafunzo, lazima uishi kwa neno lake. Utatue matatizo kwa neno la Yesu Kristo. Usitatue matatizo kwa neno la kuzimu. Umetukanwa na wewe unarudisha matusi, wote ni wa kuzimu. Unatukanwa na wewe unaenda unarusha panga, unarusha makofi, unarusha ngumi, wote ni wa kuzimu. Tabia yenu ni ya baba yenu Shetani Ibilisi. Watu wa Mungu hawarushi ngumi, hawarudishi mapigo kama mapigo anayorusha adui. Mtu akikutukana wewe useme mbele za Mungu, Baba samehe, kwa kuwa hajui anachokifanya, na yeye ulimuumba, na yeye ulimuumba, ila amekengeuka, anamtumikia Shetani Ibilisi, msamehe. Ni silaha kubwa ambayo Mungu anaifurahia ukifanya hivi. Yeye akikupiga au anakulani, anakuandalia giza, wewe muandalie nuru. Yeye anapokulani wewe unambariki, Baba msamehe, na yeye ni wako, msamehe, usimhukumu, usimuhesabie dhambi hii, na yeye ni wako, ila tatizo tu anamtumikia Shetani Ibilisi. Mungu anafurahi ukifanya hivi, kwa sababu hii ndiyo tabia ya Mungu wetu, tabia ya Yesu Kristo Bwana wetu aliyetufia msalabani. Ametufundisha hekima ya Mungu. Upendo ndiyo silaha pekee. Wanaandaa mauti, wewe andaa uzima. Wao wanataka kukata vichwa vya watu, wewe utake kuokoa roho za watu na maisha yao ya kimwili. Utofauti wetu uko hapo. Yesu Kristo anatufundisha, Elisha nabii anatufundisha, adui hapigwi kwa silaha ya adui. Hatutakiwi kufanana. Hatuwezi kumpiga adui kwa silaha ile ile ambayo yeye ameiandaa kutupiga sisi. Hatuwezi kumpiga adui kwa namna hiyo. Hatuwezi kumshinda Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema tutamshinda kwa silaha moja ambaye adui hana na hata kuwa naye, upendo. Kwa sababu Mungu peke yake, Yesu Kristo peke yake ndiyo upendo. Shetani siyo upendo.
Ibilisi sio upendo, mpinga Kristo sio upendo. Hata kama akisema mimi ni upendo ni mwongo, kwa sababu uchafu unaotoka kwake ni kuua, kulani, kudhihaki, kucheka, hila, wivu, chuki na mambo yote mabaya ya magomvi yanatoka kwake. Huyo hana upendo. Anza kuishi sasa kwa kumpenda Yesu Kristo na kuishi kwa silaha ya Yesu Kristo. Tatua mambo kwa silaha ya Yesu Kristo, upendo. Washinde maadui kwa upendo. Moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na amani kabisa, na utaishi maisha marefu na siku nyingi. Ndivyo Mungu anavyotulinda. Neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka zote zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpende Yesu Kristo, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Amen.